Tunatoka Sange lwa mguu na tuko barabarani, hakuna mtu yoyote ambaye anaitumika, hakuna kazi zozote ambazo zinazofanyika mjini Uvira, yani kuanzia kama gesi tulivyowaambia, bado tuko lwa mguu na hapa tupo tunaingia Kiliba. Tunaingia Kiliba, kila maeneo mtayaona, tupo Kiliba saa hizi. Bado tunapambana kuhakikisha tunaelewa na kuhakikisha kujua kama kuna sehemu zingine, ili kuhakikishia kama tunakuwa maeneo ya Kiliba, na hapa tunakuwa katikati kabisa Kiliba na Kawizi. Tunapoelekea tunaenda Kawizi. Tuko katika makaburi ya mheshimiwa aliyekuwa kiongozi wa wazee wa busara wa Kifuliru. Kwenye makaburi yake mzee Selemani. Saa hizi tunafika kwenye makaburi yake, kama watu ambao wanazoea njia za plene, njia za plene ya Ruzizi vijijini huku, wataona kaburi na wataielewa. Hapa tunafika ni katikati kabisa, tunaelekea Kawizi. Njoo ile pale, tunaelekea Kawizi. Tunakusogezea mzee Selemani. Tuko hapa ili uelewe kabisa kama bado tungali naendelea kufanya kazi, kazi bado ingali inapambana vile vile, na baadhi ya watu wanaendelea kutembea kwa mguu kwa kufatana na hii hali ambayo ipo. Labda tutakusogezea watu ambao wanapata matatizo makubwa katika hii barabara. Tuko na wazee baadhi wanatembea kwa mguu. Jambo mzee.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ruimbika Notabu.
Unatoka wapi?
Natoka pa Kawizi.
Unatoka Kawizi.
Ndiyo.
Na unaelekea wapi?
Naelekea pa kupema ya Muhungu, kupema Muhungu.
Hapa ku groupement Muhungu. Mzee, hii hali ambayo iko mjini Uvira wewe unaiona haje?
Ni hali mbaya.
Ni hali mbaya.
Mbaya sana.
Na nini hasa wanatoa kama shauri kwa serikali ambayo saizi mpaka bado ingali nakatalia madaraka ya Gasita iendelee kuishi hapa mjini Uvira? Wewe una support ama wewe kabisa unaunga wa raia wenzako?
Tunaunga raia wenzetu.
Maana yake unaunga na wewe General Gasita atoke hapa.
Atoke.
Jambo kaka. Mbona wewe uko kimya kaka yangu?
Hatupo kabisa.
Niambie, hali unaionaje Uvira?
Tuna huzuni kabisa kwa sababu kwa kutembea na mguu.
Ndiyo.
Kama sisi kabisa viongozi wa wazalendo.
Ndiyo.
Kata la Kawizi.
Ndiyo.
Kabisa na sisi tumeona ya kwamba hatufurahii na hii population yetu kwa kutembea na miguu.
Usiniambie kama unatoka Kawizi na uko unaelekea lwa miguu.
Ndiyo,
Maana yake hakuna usafiri wowote ambao uko kule.
Ule hakuna kabisa.
Sawa sawa, asante mzee.
Ndiyo, na sisi Tunawashukuru.
Karibu tena. Na pole na njia. Asante, si bado tungali naendelea.
Ndiyo.
Kama gisi umesikia wazee wanadai kuwa hii hali nao hawaipendi na wanamdai kuwa General Gasita atoke. Saa hizi nakwambia niko katika katikati ya milima. Tunapoelekea tunaelekea Kawizi, natoka Sange, natoka Kiliba, natoka Runingu, niko naelekea Kawizi. Unaovoona kule kote hakuna watu wowote ambao wanatembea kule. Na huku acha tuwaulize. Mama, mnaipenda ama amuipendi? Ba mama, mnaweza furahia hii hali iendelee ama isiendelee?
Hapana, isiendelee.
Isiendelee. Mbona wanatuambia hii hali kwa sababu ya mtu ambaye yuko hapa? Huyo mtu maana yake nyinyi mnampenda abakie hapa ama atoke?
Atoke.
Atoke. Mama, unatokea Kawizi unaendea wapi?
Si, eh?
Ndiyo.
Si tuseme hivi tunakamatia mji, tunatoka Uvira na migulu.
Uvira lwa migulu.
La migulu sisi kuna tuona.
Ndiyo. Ah.
Tunakosa moto, tungepanda moto lakini tulikosa moto.
Ndiyo.
Juu ya hali ya nchi.
Hali ya nchi kisi ilivyo. Sasa mama, hii hali mwemwe kama wewe mfanyabiashara, kwako wewe unaonaje ama unajisikiaje kwenye hii hali mbaya ambayo inatokea saa hizi?
Hapana, hali iko mubaya juu hakuna wa kuchuruza, hakuna wa kutembea, kila mtu iko naikala njoo kwake tu.
Na ushakuwa mama makamo, unaendelea kusumbuka. Wewe nyumbani ni Uvira ama nyumbani ni huku?
Nyumbani ni Sange.
Sange. Ina maana utafika Sange lwa mguu.
La mguu.
Jamani, mnavyosikia jinsi mama zetu wanalia mpaka sasa hivi, wanaenda Sange na watafika Sange lwa mguu. Acha mimi niendelee na niwaambie mama pole, na mimi natoka Katogota lwa mguu na shuka Uvira. Sasa tuombe Mungu hii hali ipate kubadilika. Asante, asante mama wangu. Ndio mama, kama sisi mnaona mama zetu wanaenda Sange, wanaenda lwa mguu. Matokea Kawizi. Hivi Kawizi kuko mamoto ama kuna mamoto? Ba mama moyo, hivi mnaenda wapi sasa? Mnaenda kilio Kiliba. Hivi mtafika kweli? Hamsikii mnachoka? Hii hali mnaiona? Mnafurahia huyu bwana kubakia ama atoke?
Atoke.
Sawa. Kama kisi mnavyosikia wamama mpaka sasa hivi bado wanahangaika na hii hali ambayo inaumiza, inachokesha, inafanya watu wanako.
Hapa tunafika mjini Uvira, kama kisi mnaona mjini Uvira huko hivyo, na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mjini Uvira. Hapa tuko Kavimvira, kwenye kilalo cha Kavimvira ya tunaendelea, tunatoka Sange na hivi tushakuwa mjini Uvira. Tuko na angalia mwanzo mpaka Sange, tukaingia Kiliba, Kawizi, na hapa sasa tumeshakuwa Uvira, na watu ambao wanatoka kupeleka barua kwa meya wa jiji wanarudi. Labda tutaongea na baadhi ya watu wawili watatu tusikie kilichojiri kule kwa meya wa jiji. Asante.
Ngao sana kuona FARDC kama vile gouvernement population inaenda kwa maandamano kumtosha ule Mnyarwanda Gasita atoke juu. Gasita alipana Bukavu, anapenda tena apane tena hapa Uvira. Mshangao kuona FARDC mbele ya watu, umati milioni ya watu wanapiga masasi mbele yangu mie peke, naona watu walianguka wawili pale pale sur place, na mwingine blessé na wengine wa blessé. Sasa hii baifike Bayaka. Sasa hii napenda gouvernement ya Kinshasa sai mwingie murenyo muyue kama Gasita mumtoshe, lakini kisha kuwa mafaa ya watu wawili mbele yangu mie mzee wa busara nilijionea wazi kwa wazi. Asante sana Mungu abariki.
Asante sana. Kama mnaona wananchi wanashabikia wazalendo kwenda mjini na kuingia mjini. Wanasema hawakukuwa na mzalendo yoyote, hawakuwa na mtu yoyote, na hivi wanarudi. Maafa imefanyika kule kwenye ofisi ya meya wa jiji, ndio tunaanza kurudi. Mpenzi mtazamaji wa Kivu Live, endelea kufuatilia mpaka jioni, utapata taarifa zaidi. Asante.